Tusalie katika eneo hilo la Bonde la Ufa ambapo wabunge wa North Rift wamepongeza utawala wa Rais William Ruto kwa kuanzisha programu ambazo zitasaidia kupunguza gharama ya maisha ambayo imeathiri Wakenya wengi. Mbunge maalum wa UDA Joseph Wainaina akizungumza mjini Eldoret alisema marekebisho ya ruzuku zinazoendelea katika sekta ya kilimo zitawezesha wazalishaji wa nafaka, maziwa, chai, kahawa miongoni mwa mazao mengine ya thamani ya juu kupanua uzalishaji wa chakula, kuzalisha mapato na pia kupunguza gharama ya maisha. Amewataka Wakenya kuwa na subira na kuruhusu serikali itekeleze ahadi zake.
Economy ya nchi inatengenezwa kulingana na mpango, na tuna mpango mzuri, sababu kama maneno ya fertilizer tulikuta ikiwa 7,500. Tumejaribu kusubsidy, kuchukua pesa ya serikali kuweka hiyo bei ya fertilizer iwe chini, ndio wananchi waweze kutengeneza chakula na njia mzuri. Imekuwa mpaka 3,500, saa hii ni 2,500. Na Mungu ametusaidia tumepata mvua. Kitu ningeomba, rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Viongozi wetu waambie wananchi vile tunatengeneza maneno ya uchumi. Na niseme uchumi si Kenya mzima, ni dunia mzima. Ukienda nchi za nchi utapata mambo vile ilivyo. Kwa hivyo wananchi wetu na waomba wasiingizwe kwa siasa mbaya ya kusema ati sisi tumeshindwa na kuongoza serikali sababu uchumi iko juu. Juzi mnajua maneno ya hospitali, tulijaribu sana kupitisha katiba ambaye kila mtu atakuwa akitoa pesa kiasi fulani ndio iende kwa NHIF kwa hospitali, sababu mimi najua mwaka ingine mwananchi atakuwa akienda hospitali, si ati yeye atakuwa mtajiri ataenda hospitali hii, maskini ako kwa hospitali hii. Hospitali yote serikali yetu ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto, tunataka serikali yake mwaka unakuja ukiwa ni wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, ukienda kwa hospitali, hospitali ni ya
Na wakazi wa Turkana